Hii ni Lenzi. Theluthi mbili ya Watanzania wanasema kwamba hawawezi kuzimudu gharama za maisha ya kila siku. Hii iko kwenye ripoti ya utafiti wa Finscope ya mwaka 2023. Wengi wetu tumeishapoteza marafiki ambao tuliwapenda sana kwa sababu walikopa hela kwetu na hawakurudisha. Lakini sio kila mara tatizo inakuwa kwenye uaminifu. Mara nyingine ni hali halisi ya maisha ilivyo. Leo naitumia ripoti ya Finscope kuchambua kwa undani ni kwa namna gani Watanzania tunatengeneza hela, kuvichambua vipaumbele vyetu kwenye matumizi ya fedha tunayoitengeneza, na muhimu zaidi ni kwa nini tunakopa na baadaye tunashindwa kurudisha. Ungana nami, naitwa Michael na hii ni Lenzi. Ripoti ya Finscope ya mwaka 2023 imetuonyesha kwamba theluthi mbili ya Watanzania wanashindwa kuzimudu gharama za kila siku za maisha. Ina maana hawa watu wanapitia ukata kwa muda mrefu. Lakini kuna makundi ambayo yanaathirika zaidi na hii hali. Makundi haya yanaongozwa na kundi la wamiliki wa biashara. Hawa ni watu ambao wanapitia wakati mgumu sana kumudu gharama zao za kila siku kulingana na hali ya uchumi kuwa ngumu na mambo mengi kubadilika. Lakini makundi ambayo pia yanaathirika, kuna wakulima na wavuvi ambao tunajua pia wanachukua sehemu kubwa sana ya population ya Watanzania, hasa hasa kundi la wakulima. Na katika wote hawa, kundi la wanaume ndo linaathirika zaidi. Hii ni kwa sababu uchumi wa kaya nyingi katika maisha yetu ya Kiafrika, maisha yetu ya Kitanzania unashikiliwa sana na jinsia ya kiume. Hata kwenye maeneo mengi ya kazi, maeneo ya biashara, maeneo mengi ya kujitegemea, unakuta wanaume historically wamechukua nafasi kubwa kuliko wanawake walivyo. Lakini haimaanishi kwamba wakulima, wafanyabiashara na wavuvi ndo watu pekee ambao wanaingiza hela. Lipo kundi la watu walioajiriwa, japokuwa ni dogo sana, lakini pia kuna kundi la watu ambao hawaingizi chochote. Wao wanategemea ndugu, jamaa, marafiki, wengine ni wazee wanategemea watoto wao ndio wawatunze. Vyanzo vikuu vya kipato kwa ajili ya Watanzania walio wengi haviko kwenye zile kazi ambazo ziko kwenye sekta rasmi ambayo kila wiki ama kila mwezi analipwa. Wengi ni wakulima na wavuvi, lakini pia kundi la pili ambalo ni kubwa sana ni watu ambao wanafanya kazi za vibarua. Kilimo tunajua wengi kwamba ni cha msimu. Kwa hiyo Watanzania wengi wanaingiza kipato kwa msimu kulingana na mazao wanayolima na kuyauza. Lakini hivyo hivyo vibarua vinategemea na kazi imetokea wapi kwa muda gani. Kwa kibarua tena inawezekana kwake ni unpredictable zaidi, mpaka mtu au kampuni au shirika hiyo inafanya project fulani na wahitaji vibarua wanawaweka. Tukiongelea vibarua tunafikiria sana wanaoshiriki kwenye kazi za ujenzi na vitu kama hivyo. Lakini kuna baadhi ya kazi ambazo ni za maofisini na watu hawana mikataba ya kudumu au ya muda mrefu. Mfano mmoja ni watafiti wasaidizi ama makarani, kama wale wale walioshiriki kwenye kazi za sensa. Hiyo kundi saizi limekuwa ni kubwa. Watu wanapata ajira ya muda mfupi kwa mikataba. Inawezekana akapata mikataba miwili mitatu kwa mwaka na akasubiria mwakani tena akapata mkataba mwingine mifupi mifupi, na wanaishi kwa namna hiyo. Hawa na wenyewe wanaingia kwenye kundi la watu ambao uchumi wao unaathirika kwa sababu kipato chao kiko seasonal. Mara nyingine hawa ndo unakuta ndo breadwinners kwa ajili ya wategemezi wao, labda wazee ama watoto, kwa sababu na wenyewe wana familia zao na watu wengine wanaohitaji. Kwa hiyo wakiathirika hawa, athari inakuwa kubwa sana kwa wale ambao wanawategemea. Unapoongelea kipato cha mtu, ni vizuri sana kuongelea matumizi yake pia. Na sisi kama Watanzania tuna vipaumbele kwenye matumizi yetu. Ripoti ya Finscope inatuonyesha kwamba wengi wa Watanzania wanatumia fedha zao kwenye shughuli za kilimo na uvuvi, kwa sababu hizo ni shughuli ambazo Watanzania wengi wanazifanya ili kujipatia kipato. Lakini pia kipato cha Watanzania kinawekwa kwenye vipaumbele vya matibabu. Wengi wa wale wanaoingiza kipato inabidi waingie gharama za matibabu kwa ajili yao, wenzi wao ama familia zilizowazunguka. Kitu cha tatu ni ada za shule. Wengi wa wale ambao tayari wanaingiza kipato tayari wana watoto na tayari wanaingia kwenye shule, wanahitaji kulipia ada. Mwingine angesema mbona saizi tuna elimu bila malipo ya ada? Hiyo ni kweli kabisa, lakini kuna gharama nyingine ambazo haziingii moja kwa moja kwenye tuition fee. Anahitaji kupata sare, anahitaji kupata viatu, anahitaji madaftari. Gharama hizi zinatoka kwenye vipato vya wazazi. Lakini jambo la nne kwenye vipaumbele vya matumizi kwa Watanzania walio wengi ni kulipia kodi ya nyumba. Hii ya sasa iko kwenye maeneo ya miji, Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, na kwenye mkoa wote tunajua kuna miji.
Watu wanahitaji mahala pa kuishi na kulala na kupaita hapa ndo kwangu. Sasa hivyo ndo vipaumbele vinne kati ya vingi ambavyo Watanzania wanaamua kutumia fedha zao. Kwa hiyo tukisema kwamba theluthi mbili ya Watanzania wanapata ugumu wa kujikimu katika maisha ya kila siku, tunamaanisha kwamba Watanzania hawa wanapata wakati mgumu wa kulipia ada, wa kulipia huduma za afya na matibabu, kuishi, kulipia kodi ya nyumba. Lakini hiyo inakuja on top ya ile shughuli yao kubwa ya kuwaingizia kipato, kwa sababu lazima uingize hela kule ili uweze kupata faida, lazima uinvest. Kwa hiyo hela inaingia kule ili waendelee kupata kipato cha kuisustain familia. Na tunaposema kwamba theluthi mbili wanashindwa kuyamudu maisha ya kila siku, ina maana kuna baadhi ya vitu hapo wanashindwa kuvinunua, kuna baadhi ya vitu wanashindwa kuvimiliki, kuna baadhi ya vitu hawavipati kwa ubora ambao wanautamani. Hapa nitataja vitu vinne tu, japokuwa vipo vingine vingi. La kwanza ni nyumba. Wengi wanapanga, lakini wanatamani wawe na nyumba zao ili waachane na swala la kodi. Kwa hiyo tuna matamanio Watanzania tulio wengi kumiliki nyumba zetu na kuishi na familia zetu, tukaondokana kabisa na nyumba za kupanga. Lakini kwenye nyumba hapo hapo kuna baadhi ambao bado hata kodi ni tatizo kuilipia. Kitu kingine ambacho ni kigumu watu wanatamani kuwa nacho ni ardhi. Watu wengi wanatamani kumiliki ardhi. Kumiliki ardhi imekuwa kama simbo ya mafanikio kwa kijana wa Kitanzania. Wazazi, ndugu, jamaa na jamii wanatamani waambie kwamba umeshanunua kiwanja sehemu, lakini walio wengi bado hatuwezi kumiliki kiwanja kwa sababu kipato hakitoshi. Kitu cha tatu ambacho Watanzania wengi wanatamani kukifanya na bado gharama zinakuwa kubwa, kipato chao hakimudu kufanya hivyo vitu, ni biashara. Wengi wetu tunatamani kufanya biashara ili tuwe huru, na sasa kutokana na kazi za kuajiriwa au tuachane na kazi ambazo tunalipwa mishahara na bado haitutoshi. Sasa hivi sio ajabu sana kukutana na mtu amesoma degree au degree ya pili wengine, na bado anaamua kujiajiri, kufanya biashara ndogo ndogo. Wengine wanaendesha bajaji, bodaboda, na wanaingiza wengine kipato kizuri tu, lakini kuna wengine hata hiyo bajaji au bodaboda kuinunua inakuwa ngumu kwake, au hata biashara ndogo ndogo kuanza kuwa nayo inakuwa ngumu kwake. Kwa hiyo linabaki kuwa jambo ambalo anatamani kulifanya na analiplan for future. Ninajua kuna swali unaweza ukawa unajiuliza kwamba endapo theluthi mbili ya Watanzania hawezi kumudu gharama za maisha ya kila siku, na kuna baadhi ya vitu wameishia tu kutamani kuvifanya na kuvidream kwa ajili ya maisha yajayo, utakuwa unajiuliza wanaishije? Yeah, tunaishi vipi kama hatuwezi kumudu maisha yetu ya kila siku? Na haya ndo mambo ambayo tunayafanya kama Watanzania endapo hali ikiwa ngumu. Jambo la kwanza, wale ambao wana majukumu kwenye kaya zao ya kupata kipato na kuwatunza wengine, cha kwanza wanafikiria sana kwamba tufanye kazi zaidi, tufanye kazi kwa kujituma zaidi ili tuingize kipato. Hilo ni jambo ambalo linatokea sana. Kwa hiyo mwingine atajaribu kufanya kazi kwa muda mrefu zaidi, kama ni biashara aingie mapema zaidi, achelewe kutoka. Kama ni kibarua atafute vibarua vingi zaidi. Kwa hiyo wengi wanakimbilia kwanza kujituma ili kuona kama ataongeza kipato ili kuweza kukidhi mahitaji yake na familia yake. Lakini jambo la pili ambalo nafikiri wengi tunalifahamu ni kukopa. Wengi wetu wa Tanzania tunakimbilia kukopa kwa ndugu, kwa jamaa na marafiki. Na hapa ndo limekuwepo tatizo kubwa. Tunakopa na kwa sababu hatuna means nyingine ya kupata hela, tunashindwa sasa kurudisha hii hela ambayo tumekopa. Urafiki unavunjika, undugu unavunjika, inakuwepo migogoro kwa sababu umechukua hela ya mtu bila kujua hata utairudisha vipi. Na pia wengi wetu hatuna elimu nzuri kuhusiana na masuala ya kifedha. Ukope vipi, urudishe vipi, mikopo gani uikwepe. Hapa tunajua kuna vikoba, tunajua watu wanaenda benki. Kukopa ni kwingi tu kwa Watanzania, lakini migogoro mingi pia iko eneo hili hili, kwa sababu sisi tunaamini sana kwenye kukopa na hatujui ni namna gani tutarudisha. Na mara nyingi tunakopa si kwa ajili ya kuwekeza, tunakopa kwa ajili ya kukidhi mahitaji yetu ya kila siku. Kwa hiyo kama mtoto wako anaumwa ukalazimika kukopa, huo mkopo hautumiki kuzalisha hela nyingine. Huo mkopo unatumika moja kwa moja kwenye matibabu, yamkini hautoshi, unabaki unadaiwa. Au ukirudi unaanza kufight kurudisha deni wakati bado hata maisha ya kawaida hauwezi kujikimu. Na mikopo tunayo mingi. Ipo mikopo ya chuo kikuu ambayo watu walimaliza kusoma akitegemea kwamba atapata ajira na ataanza kukatwa. Ajira haipatikani. Kwa hiyo una mkopo wa chuo kikuu, una mkopo wa mjomba, una mkopo wa washikaji, kwa ndugu, kwa jamaa. Inafikia kipindi unabadilisha namba za simu, unawakimbia watu.
Labda ndo maana tunaweka kwenye orodha ya nchi zile ambazo watu wake hawana furaha duniani, kwa sababu mikopo ni mingi na tunashindwa kulipa. Njia nyingine ambayo inatumiwa na Watanzania walio wengi ni kuomba msaada. Nafikiri wengi wetu tunaijua hii staili ya una buku tano ya karibu hapo, una 20 ya haraka haraka hapo. Sasa mtu anakuambia una buku tano ya karibu, unajiuliza hii 5,000 nampa kama mkopo, nampa kama zawadi, ama ni sadaka? Na ukishampa unajiuliza ni mdai, nisimdai, au atakaa akumbuke. Inakuwa ngumu kuelewa, lakini hii ni namna ya watu kuomba msaada. Anakuwa anakuomba msaada, bana, nipe 5,000, sina namna ya kuishi, sina namna ya kula, sina namna ya kujikimu. Inaumiza sana kama anayeomba msaada ni yule ambaye anategemewa kuprovide kwa ajili ya familia. Lakini mbinu nyingine ambayo inatumika kwa baadhi ya watu ni kutumia akiba zao kwa ajili ya kukimu matumizi ya sasa hivi. Hawa ni watu ambao walikuwa wameamua tutakuwa tunaweka akiba kwa ajili ya maisha ya baadaye, lakini hali ya sasa hivi ikiwa ngumu sana, anaona bwana, sio shida, kuliko kwenda kukopa au kuomba msaada na kudhalilika, bora tu nikachukua akiba yangu niitumie kwenye hii emergency na baadaye nitatafuta mbinu na namna ya kujirudisha tena kwenye mstari. Lakini sasa ni kwa nini Watanzania walio wengi wanakopa? Asilimia 36 ya Watanzania wanakopa. Hiyo ni karibia watu watatu mpaka wanne katika kila Watanzania 10. Tungefikiria kwamba tukikopa itakuwa ni kwa ajili ya future, ni kwa ajili ya biashara, ni kwa ajili ya kuinvest. Lakini hizi ndio sababu ambazo Watanzania walio wengi zinawafanya wachukue mkopo. Sababu ya kwanza ni kujikimu na maisha ya kila siku. Cash flow haijakaa vizuri, mzunguko wa hela hauko vizuri kabisa. Kwa hiyo mtu analazimika kukopa ili apunguze makali, apunguze ukata kwenye mzunguko wake wa hela na maisha yasonge. Sababu nyingine ya Watanzania kukopa ni kwa ajili ya kujikimu na gharama za matibabu na afya. Wengine wanakopa kwa ajili ya emergency nyinginezo tu, ukiachana na emergency za kiafya na matibabu. Lakini pia kuna watu wanakopa kwa ajili ya kulipa ada za watoto wao. Na pia kuna kundi la watu wachache ambao wanakopa kwa ajili ya shughuli za msiba. Usipotoa mwili mochwari, gharama zinazidi kupanda na wanahesabu, hakuna msamaha hapo, hakuna huruma. Kwa bora ukope kwa mtu atakayekusaidia, bora ukakope kwenye kikoba na wapi ili iweze kukusaidia. Kuna mbinu nyingi tunazitumia vikiwemo vikoba na vikundi vingine ambavyo vinaelekeana sana na vikoba, lakini sina uhakika kama vyote kwa sasa hivi vimejikita kwenye kutatua matatizo ya kifedha na uchumi wa familia na watu binafsi. Ninahisi vingine vishabadilisha malengo, vinafanya mambo mengine social. Na tunajua Watanzania tulio wengi hatuna retirement plan, hatujipangi kwamba ukiachana na kazi unayoifanya sasa hivi, iwe ya kuajiriwa au kujiajiri, utaishije uzeeni? Utawachaje watoto wako? Mara nyingi hatujipangi kwa hilo, kwa sababu hali ya sasa hivi ni ngumu, inabidi tudili na ya sasa hivi, ya kesho tumwachie Mungu. Na pia kwenye mifumo yetu rasmi ya elimu, kuanzia huku chini, hii elimu ya fedha, elimu ya kujikimu, kujitegemea, haijakaa vizuri sana kutuandaa ili tuweze kuyamudu maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo mpaka hapo tumejua ni kwa nini watu wanakopa hela na wanashindwa kurudishia. Sio wote wamekosa uaminifu, wengine ni kweli hawana cha kurudisha, na wakati anakopa hela kwako hakuwa na pengine pa kukimbilia. Natumaini umepata la kujifunza. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mimi naitwa Michael na hii ni Lenzi.